Haleluya, haleluya, haleluya. Na wasalimu nyinyi nyote katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni salamu hizi kutoka Nuru TV Ministry USA. Salamu hizi ziwafikie nyote mahali mulipo. Ambieni shetani sitaanguka. Kila mtu amwambie shetani, shetani, ninakuambia sitaanguka. Acha niwaelezee jameni, kuna namna nyingi sana yule muovu anatumia njia nyingi, na hizo njia zote, ikiwa haujui neno la Mungu, anaweza kukuangusha. Yaani, kujua neno la Mungu ni kitu kikubwa sana ndani ya maisha ya Mkristo. Wakati unajua neno la Mungu hauwezi kuangushwa na Ibilisi. Wakati Ibilisi alimuona mtu mmoja tu, yule ambaye hawezi kumjaribu kwa kutumia wachawi wala kwa kutumia washirikina wala kwa kutumia pepo zake chafu wala kwa kutumia nguvu zingine zile zote zinazotumika katika ulimwengu wa giza. Alisema, mimi mwenyewe nitajipandia, nitapanda mimi mwenyewe niende nikamjaribu mtu huyo. Na mtu huyo si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tusome katika kitabu cha Mathayo 4. Tuanze kwa mstari wa kwanza, utashuka polepole. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kitu cha kwanza tumesikia kwamba ni Roho wa Mungu ndiye aliyepandisha Yesu huko nyikani kwenye msitu, mahali ambapo hakuna mtu mwingine, ili aende kujaribiwa na Ibilisi huko. Tukiendelea kusoma pili, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana, ni kusema usiku hakukula na mchana hakukula. Na yeye pia alisikia njaa. Tatu, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Yule Ibilisi sasa ameingia kwenye kazi. Ameingia kwenye kazi mwenyewe, hakumtuma mtu yeyote yule. Hakumtuma mtu, hakutuma pepo chafu, hakutuma nguvu zozote zile, mwenyewe alijipandia huko. Na anataka sasa Amjaribu mwana wa Mungu ambaye amemaliza kufunga mafungo ya siku 40 ama siku 40 usiku na mchana na hakuli. Lakini kitu nawaambieni ya kwamba amejua, Ibilisi alikuwa amejua kwamba Yesu ana njaa, amesha kusikia njaa na alikuwa sasa akitaka kula, lakini anataka amjaribu kwa kutaka amfanye Yesu kujiweka kwenye nafasi ya Mungu, na hapo iko kwenye mishoni kwenye dunia ambapo Mungu hakumruhusu atumie zile nguvu alikuwa akitumia mbinguni, kwa sababu alikuja kwenye mishoni kama mwanadamu, aonje kwenye mateso ya mwanadamu na aweze pia kuishi kama mwanadamu. Vile mwanadamu iko na limit Mungu alimpa. Hapo Yesu pia alikuwa hakubaliwi kufanya hivyo. Ibilisi alikuwa akitaka afanye. Sikiliza kwenye mstari wa 4, Yesu alimjibu nini? Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya! Yesu amemwonyesha Ibilisi ya kwamba hata kama mimi nikiwa na njaa, hata kama mimi nimeregea, nimesikia njaa kwa sababu sijakula siku 40 zote ama siku 40 zote mchana na usiku, lakini kufuatana na maandiko inaonyesha kwamba mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ni kusema ingelikuwa neno hilo lilitoka kwenye kinywa cha Mungu Baba yake, hilo lingelifanyika. Lakini huyu ambaye anazungumza na yeye kwanza ni adui na ni Ibilisi, na hana mamlaka yeyote ya kumwamuru ama kumweleza mwana wa Mungu kile ambacho atakifanya. Na ndiyo maana niliwaambia jameni, kila mtu amwambie Ibilisi, sitaanguka Ibilisi. Kila mtu amwambie Shetani, Shetani sitaanguka. Musisikilize sauti za Ibilisi jameni, kwa sababu neno lile linalokubalika tu na lile ambalo tunapaswa kuishi ndani ni neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Kuna neno ambayo inaweza kuwa haitoke kwenye kinywa cha Mungu, inatoka kwenye kinywa cha Ibilisi. Na ukisikiliza neno hilo, umejiweka kwenye shida mwenyewe. Na shida hii, kujitoa mahali pale ambapo umeingia, itakuwa ni tabu kubwa kwa maisha yako. Tushuke kwa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamuweka juu ya kinara cha hekalu. Ibilisi ameshindwa kwanza mahali ambapo alikuwa akimtaka Yesu amsikilize, kwa sababu alijua Yesu iko na njaa na alitaka Yesu atengeneze mkate. Sikusema Yesu hangeliweza, lakini Yesu aliangalia Huyu ambaye anazungumza na mimi akinieleza hivi ni nani? Ni rafiki ama ni adui? Na amenisikilia huruma kwa nini? Basi huyu ni rafiki yangu, huyu mbona ni adui wangu na ni adui wa baba yangu, na siwezi kumsikiliza kwa sababu napaswa kusikiliza tu neno ambayo natoka katika kinywa cha Mungu baba yangu. Sasa Ibilisi anampeleka sasa kwenye muji mkuu kwa sababu ameshindwa hilo jaribu la kwanza. Jaribu la pili, sasa Ibilisi anamchukua Yesu kwenye muji mtakatifu na amemuweka juu ya kinara cha hekalu. Ni kusema amemuweka mbali sana, huko juu sana ya hekalu, mahali pale Yesu alingeliweza kuona muji wote mtakatifu, jinsi unajengwa, uzuri wake na kila kitu chote ambacho kinaendelea humo ndani. Na tusikilize kwenye mstari wa 6, Ibilisi alimweleza nini? Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagiza malaika zake. Acha nirudi tena. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Watu ambao wanajidanganya ya kwamba Ibilisi hajui neno wako kwenye tabu. Ibilisi anajua maandiko, iko na msomea Yesu Kristo maandiko, na iko na jaribu sasa. Kwa jaribu la pili, amemaliza kumwonyesha muji wote kila kitu, na anataka sasa Yesu aonyeshe majivuno fulani ya kimungu kama mwana wa Mungu, ajitupe watu wote wakiangalia, ili Yesu aonekane akijisifu, ili asifiwe na wanadamu, ajitupe mahali pale, atoke kwenye kinara hicho, ajitupe chini. Tena kumbukeni jameni, neno hili halitoki kwenye kinywa cha Mungu, linatoka kwenye kinywa cha Ibilisi. Na Yesu alikuwa hangeliweza kusikiliza neno lingine lolote lile ambalo linatoka kwenye kinywa chochote kile, isipokuwa katika kinywa cha Mungu. Neno peke yake ambalo lilikuwa limekubalika mbele za Yesu Kristo kulisikiliza lilikuwa ni neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na Ibilisi hapo alionekana amekutana na yule ambaye tunaweza kumuita kwa Kiingereza wrong person, ama mtu ambaye amejidanganya kukutana naye, kwa sababu Yesu hangeliweza kufanya kitu chochote ambacho hakitoka kwenye kinywa cha baba yake, na angelifanya hili ambalo Ibilisi anamweleza, hangelikuwa na msaada yeyote. Na waambieni ya kwamba alikuwa sasa kama mwanadamu, na alikuwa mwanadamu kama sisi kwa wakati huu, na angelisikiliza neno kutoka katika kinywa cha Ibilisi, Nawaambieni ya kwamba hangeliweza kupata msaada kutoka mbinguni. Sikiliza kwenye mstari wa 7, Yesu alimjibu nini? Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimujaribu Bwana Mungu wako. Haleluya! Imeandikwa, usimujaribu Bwana Mungu wako. Hata kama unajua kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote lile ambalo wewe unajua anaweza kufanya ili usiweze kuangamia, usijaribu kumjaribu Bwana Mungu wako. Ni mfano, Mungu amekupa uweza, amekupa mamlaka na anakupa nguvu zozote zile ambazo zinaweza kufanya miujiza yote ile. Lakini wewe unasema sasa, acha nimsikilize Ibilisi, niende juu ya kanisa ama hekalu huko juu zaidi na niruke chini ili nionyeshe watu ya kwamba nina nguvu za Mungu. Hapo ni kumjaribu Bwana Mungu wako na kueleza ya kwamba unaweza kuruka mahali hapo, na maandiko inaeleza ya kwamba malaika zake wanaweza kukuchukua usianguke. Lakini siku hiyo, kwa sababu ya kumjaribu Bwana Mungu wako na kueleza, hiyo siku haitakuwa ya kawaida kwako. Utajitupa na utapasuka matumbo yako chini, kwa sababu umemjaribu Bwana Mungu wako. Mungu kama hajasema, kama kinywa chake hakijafumbua na kukueleza ufanye hivyo, usimusikilize Ibilisi. Ambia Ibilisi, sitaanguka. Na kueleza ya kwamba usipofuata neno vizuri unaweza kuangamia, na ndiyo maana lazima ujue neno la Mungu, kwa sababu usipojua neno la Mungu unaweza kujikuta kwenye taabu kuu, kwa sababu Ibilisi anaweza kuja kwako na kueleza kitu na ukikubali inakuwa ni shida kwako, kwa sababu kile neno ambalo unapaswa kusikiliza tu ni neno ambalo litokalo katika kinywa cha Mungu. Twende kwenye mstari wa 9 ama wa 9. Tumerukia kidogo. Twende kwenye mstari wa 8 ama wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. 9. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ibilisi ameshindwa kumjaribu Yesu ya mara kwanza, ameshindwa kumjaribu ya mara pili, sasa amemwelekeza kwa mara tatu. Ya mara kwanza alikuwa akitaka Yesu aweze kusikiliza neno lake, amusikilize, asikilize neno ambalo linatoka ndani ya kinywa cha Ibilisi, asikilize mawazo yale ambayo yanatoka kwenye kinywa cha Ibilisi. Yesu alimweleza ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali anaishi kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Jaribu la pili, alitaka Yesu aweze kumusikiliza tena, na kwa kumusikiliza alikuwa amemuweka kwenye hatari kubwa ya majivuno, ili kwenye majivuno hayo Yesu aweze kujitupa chini Kwa sababu maandiko inaeleza ya kwamba wamalaika wanaweza wakamchukue asije akajikwaa mguu wake kwa jiwe. Na waambieni ya kwamba hiyo siku haikukuwa siku ya kawaida. Yesu angelifanya hivyo, angelikuwa amemsikiliza Ibilisi, kwa sababu hapashwe kumsikiliza Ibilisi. Anapashwa kusikiliza neno la Mungu. Ambia shetani, shetani, sitaanguka. Basi ameenda kwa jaribu la tatu na akimchukua kwenye mulima mkubwa mrefu, na anamwonyesha sasa milki zote za dunia na fahari yake. Ni kusema anamwonyesha mali yote ya ulimwengu na uzuri wote, kila kitu ambacho kiko ndani kizuri kyote ndani, nyumba nzuri, kila kitu ambacho kiko ndani kwenye dunia, wanawake wazuri, kila kitu ambacho mwanadamu anajua ni kizuri. Ni kusema anamwonyesha pesa, anamwonyesha kila kitu, anamwonyesha heshima, vyakula vizuri, anamwonyesha shamba nzuri, anamwonyesha vifugo vizuri, anamwonyesha kila kitu, anamwonyesha ya kwamba akianguka tu mbele zake kumsujudia atamupa hivyo vitu vyote. Tukumbuke ya kwamba haya yote yanatoka kwenye kinywa cha Ibilisi, haitoke kwenye kinywa cha Mungu. Na hapo mwanzo tulisikia kwamba tunapaswa kusikiliza tu kile ambacho kinatoka kwenye kinywa cha Mungu peke yake. Ndipo Yesu kwenye mstari wa 10, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Haleluya! Mstari wa 11, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Mungu apewe sifa sana. Ambia Ibilisi, Shetani, sitaanguka, nenda zako. Shetani alishindwa kwenye jaribu lake la kwanza, akashindwa kwenye jaribu lake la pili, na ameshindwa sasa kwenye jaribu la tatu. Na hili jaribu ndio lilionekana ni jaribu ambalo watu wengi sana limewapiga chini kwa kumwangukia shetani na kumsujudia. Ijapokuwa imeandikwa ya kwamba tumsujudie Bwana Mungu wetu peke yake. Maandiko inasema ni Mungu peke yake ndiye tunapaswa kumsujudia. Lakini sasa jaribu hili la tatu limeisha kuangusha watu wengi kwa kumsujudia shetani na kusikiliza sauti ya kutoka kwenye kinywa chake, na limetia katika tabu watu wengi na limetia watu wengi ndani ya shida kwa sababu ya kutofahamu ama kutoelewa vizuri neno la Mungu. Hakuna neno lingine ambalo tunakubaliwa kulisikiliza. Hakuna neno lingine ambalo tunakubaliwa kuishi ndani isipokuwa neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. Neno hili ambalo Ibilisi alikuwa akimweleza afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, lilikuwa likitoka kwenye kinywa cha Ibilisi na halikukuwa na kubalika, kwa sababu Ibilisi hapashwe kukueleza kitu chochote cha kufanya. Ni Mungu peke yake ndiye anapashwa kukueleza kitu cha kufanya. Mungu asamehe watu wake sana, kwa sababu watu wengi wamepotea kwa kutosoma neno la Mungu.
Watu wengi wameshindwa safari kwa kutoelewa sana Mungu na neno lake, sababu wakati tunaposoma neno la Mungu tunasoma kama kusoma vitabu vya kihistoria vile ambavyo vinaeleza hiki na kile. Hapana, neno la Mungu ni neno ambalo linajaa nguvu zake kupitia Roho wake Mtakatifu. Lazima umuombe Mungu akupe Roho wake Mtakatifu ili uweze kuelewa zaidi neno lake. Shetani ameshindwa kwa jaribu lake la tatu la kumwonyesha Yesu mazuri yote ya dunia, vile ambavyo watu wa dunia wanapenda pombe, wanawake, pesa, heshima, nyumba nzuri, gari nzuri, chakula nzuri, kila vitu vyote vizuri kwenye ulimwengu huu, vito vizuri, madini na vitu vingine vyote. Nimweleza kwamba siwezi kukuangukia wewe shetani na kukusujudia, kwa sababu maandiko yanasema kwamba nimsujudie Bwana Mungu wangu peke yake. Akamweleza, nenda zako shetani, na shetani alimwacha. Na wakati alimwacha, wamalaika walikuja na wakamtumikia, wakatumikia Yesu Kristo. Sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo alijua mzuri, alijua kumheshimu Mungu maana yake, alijua neno la Mungu, na neno la Mungu lilimsaidia sana na alimshinda Ibilisi. Hakuna kitu chochote, hakuna silaha nyingine yote ile isipokuwa neno la Mungu. Na shetani pia anashindwa kupitia neno la Mungu na shuhuda zetu. Wakati tunaposhuhudia na wakati tunaposoma neno la Mungu, Ibilisi hana nguvu tena, anashindwa. Kwa sababu tunaposhuhudia makuu ya Mungu, tunaposhuhudia juu ya Mungu, tunapoonyesha yale Mungu aliyafanya, tunapoonyesha gisi Mungu anatenda, neno lake tunalishuhudia kwa kweli na kwa haki, Ibilisi hawezi kupita mahali pale. Watu wengi wameshindwa safari hii, na watu wengi wameshindwa na wameanguka. Na waambieni ya kwamba kuna wakati tunapitia, na wakati tunapitia kuna nyakati nyingi za majaribu, na majaribu haya ukimuacha Ibilisi ama kusikiliza sauti ya Ibilisi, unaweza kuangushwa, na ukiangushwa haufikie mahali pale Mungu atatuma baraka zako. Angalia gisi wakati ule ambapo Yesu Kristo ameshinda jaribu hizo tatu, ni hapo hapo wa malaika walikuja na wakamtumikia, wakatumikia Yesu Kristo. Ni kusema wakampa vyote ambavyo alikuwa anahitaji kwa wakati huo. Mkumbuke ya kwamba alikuwa na njaa na angelipashwa kukula, lakini ilikuwa ni bado alienda kujaribiwa kwanza. Ni kusema kuna baraka zile ambazo unaweza kuwa ungelipata, lakini lazima upitie kwenye jaribu kwanza ili baraka hizo uweze kuzifikia. Na usipokuwa makini sana, ukishindwa kwenye jaribu la kwanza, haufikie baraka zako. Ukishindwa kwenye jaribu la pili, haufikie baraka zako. Ukishindwa kwenye jaribu la tatu, haufikie baraka zako. Lakini ukishinda jaribu la kwanza, unashinda jaribu la pili, unashinda jaribu la tatu, hakika Mungu atajibu maombi yako na atakubariki na atakutumia yale yote ambayo aliona mwenyewe yanastahili juu ya maisha yako.
Na ndio maana nawaambieni jameni, musisikilize sauti kutoka kwenye kinywa cha Ibilisi. Someni maandiko mukasikilize kila neno lolote ambalo linatoka kwenye kinywa cha Mungu, kwa sababu maandiko ni neno la Mungu, na tunaposoma maandiko ni kusema ya kwamba tuko nasoma yale ambayo yanatoka kwenye kinywa cha Mungu, na tukisikiliza maandiko matakatifu ni kusema ya kwamba tunasikiliza neno ambayo yanatoka kwenye kinywa cha Mungu, na Ibilisi hawezi kutuangusha. Ambia Ibilisi, shetani, nenda zako, sitaanguka. Kila mtu ana njia ile ambayo Ibilisi anayokumujia. Kuna njaa inaweza kuja kwako, na wewe ni mwanamke, hauna mtu mwingine wa kusaidia, na una watoto ambao unawalea wewe mwenyewe, hauna mume, na Ibilisi anataka wewe mwanamke kukueleza kwamba kuna njia ingine ambayo unaweza kujitengenezea mkate kwa sababu ya njaa ambayo iko ndani ya nyumba, na nakueleza mbona haujui kwamba mwili wako unaweza tengeneza mkate? Anaweza kuja kwa njia hiyo ili uweze kumwacha Mungu wako. Mwambie Ibilisi, shetani, sitaanguka, nenda zako. Kuna njia ingine ambayo Mungu anaweza kukubariki. Ulikuwa na njaa, ulikuwa maskini, Mungu anakubariki, anakupa kila kitu. Na kisha sasa Mungu akishakupa kila kitu, majivuno inaingia. Ibilisi anasema sasa umekuwa na kila kitu, sasa acha sujivune sasa. Wale maskini siwatukane, wale ambao hawana kitu siwakanyage kanyage chini, wale wengine siwafanye hivi na hivi, kwa sababu wewe ni mtu wa heshima. Sasa shetani analeta majivuno ndani yako. Ukisikia sauti hizo zinaanza kuja kwako, wewe ambaye ulikuwa maskini, kisha Mungu akakuinua ukakuwa na vitu ambavyo wengine hawana kwa sasa, ambia shetani, sitaanguka, nenda zako shetani. Na kuna wakati ingine sasa Mungu anakubariki na karama zako, mtumishi wa Mungu anakupa karama ambazo watu wengine wanaona kweli karama hii inafaa. Karama ya kuhubiri inaweza kuwa ni karama ya kuomba, inaweza kuwa ni karama ya kuimba. Sasa Ibilisi anakuambia, unajua nini? Ukinisujudia tu nitakupa zaidi ya haya ambayo uko nayo, na watu wataanza kukupigia mikono, watu watakushangilia, watu watakupigia magoti, lakini kitu nakuomba kimoja tu, unisujudie mimi, ukubali kila kitu nitakuwa nikikueleza, usiseme tena kitu kizuri juu ya Mungu. Na hapo hapo ukimsikiliza, karama hizo zimegeuka za shetani. Mungu haiko tena pamoja na wewe. Lakini kama wewe mwana wa Mungu umesikiliza neno hili ambalo nakuhubiria kwa hii siku ya leo, umweleze shetani, shetani, sitaanguka, nenda zako. Na ni hivyo hivyo tunamshinda shetani kwa sababu ya kujua maandiko na kujua mahali anatokea. Kuna vitu vingi anaweza kukuletea kimawazo, ndani ya mawazo yako tu, na mawazo yako inakupotosha. Anaweza kuleta vitu vingine kwenye ndoto zako, na ndoto zako zinakupotosha. Anaweza leta vitu vingi kwenye maono yako, na maono yako inakupotosha. Anaweza leta vitu vingi kutoka kwa marafiki zako, na hivyo vyote vinakupotosha. Media inazungumuza sana. Anaweza leta vitu kutoka kwa media, na media hizo zinakupotosha. Jameni, endeni pamoja na Mungu, endeni upande wa Mungu. Ambieni shetani, shetani, nenda zako, sitaanguka. Na kuna wengine anaambia, bwana, unajua wewe sasa hauna hata kitu cha kulipia watoto masomo, unaona hata kweli maisha imekupiga sana, mke wako hauna mafuta yake, hauna nguo, hauna kitu chochote. Hey, wewe ni mjanja kweli, si una agizo, unaweza kwenda tafute wale marafiki ambao wana bunduki, wale ambao wana Unaweza kuingiza ndani ya nyumba na unapata mali ya nyumba ya mwingine mtu fulani, na unaishi kama wao na unakuwa na mali kama wao. Jameni, musisikilize sauti hizo. Unaweza enda siku hiyo na hautarudi, na hao watoto ulikuwa ukihangaikia watabaki hawana baba. Jameni, musifuate sauti ya shetani, mwende upande wa Mungu. Shindeni ibilisi kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyomshinda akampiga goli tatu zote kwa sufuri. Alimupiga goli tatu kwa bure. Acha tumupige goli tatu kwa bure ibilisi. Mwambieni shetani, sitaanguka, nenda zako.